12 Afrika Mashariki. Tunaingia sasa katika taarifa habari kuhusiana na masuala ya kilimo taifa la Kenya. Baadhi ya wakulima katika eneo bunge la Magarini, kaunti ya Kilifi, wameitaka serikali ya kaunti hiyo pamoja na wahisani kuwasaidia ili waweze kuendeleza kilimo endelevu. Hata hivyo, licha ya eneo hilo la Magarini kuwa na changamoto za kuzalisha chakula, taswira sasa imebadilika huku wakazi wengi wakijihusisha na kilimo kama njia moja ya kujikimu kimaisha. Wakulima hao walikuwa wakizungumza huko Marafa kwenye hafla ya World Vision ambayo inaadhimisha miaka 18 ya kufanikisha zoezi la kilimo maendeleo Magarini, kaunti ya Kilifi.
Naiomba serikali ikaweze kuwekeza sana, hasa serikali ya county ikawekeze kwa mmea wa mananasi, hasa wakulima wakaweze kuwa empowered, wapewe visima, wafanye irrigation, waweze kuzalisha throughout the year haya mananasi, ili tukaweze kuwa na viwanda ndani ya Magarini, ndani ya Baricho. Tuko na uwezo mkubwa wa kuajiri watu wengi sana na serikali ikaweze kupata ile revenue.
Kuna upande wa kilimo tumefanya kazi na vikundi na tukawapea na tukashirikiana na Ministry ya Agriculture, tukawapea mafunzo, wakapata mafunzo na pia wakakuwa wakimeshikanishwa na kama Agrovet ili kama ni madawa wanajua madawa ya kutumia, na pia tukawashikanisha pia na kwenye tunaitanga off takers ama watu wa kununua mazao yao.
County government yetu itusapoti sisi wakulima, hasa katika hii biashara ya muhogo hii ambao tunaukatakata kutengeneza makopa. Huwa tunahitaji vifaa kama dryers ambazo sisi hatuna dryers. Mimi na dry manually tu mwenyewe kwa sababu niko na hiyo interest ya kujiendeleza.
Tugeuze dira sasa kutoka Kilifi na tufululize moja kwa moja hadi kaunti ya Kericho. Idara ya serikali ya elimu ya ufundi wa mafunzo ya ufundi stadi kwa ushirikiano na mamlaka ya barabara kuu nchini Kenya na huduma ya misitu ya Kenya imezindua mpango wa upandaji miti kwa lengo la kupanda miti milioni 5 kila mwaka kando kando ya barabara kuu nchini. Wanafunzi kutoka chuo cha ufundi cha Kericho Township walipanda miti 10,000 katika barabara Tagabi Kericho wakati wa msimu wa mvua unaoendelea. Jamii ya eneo hilo imehimizwa kuchukua usukani katika kulinda na kulea miti hiyo. Kwa mujibu wa idara ya TVET, kila mwanafunzi wa chuo cha ufundi anatazamiwa kupanda angalau miti 10 kabla ya mwisho wa mwaka.
As Kericho Township, we are willing. We want to make sure that as we plant a tree today, there shall be a shade for tomorrow. As we plant a tree today, we can be sure that there is a clean air even as we stay in our neighborhood. And so this is a clarion call.
We are planting today up to a tune of 2,000 seedlings along Kericho Nakuru Highway. So we have our students fully participating in this. So as an institution, we really have our support in making sure that we fully comply with the directive from the ministry.
Today, we are planting the 2,000, and every day will be continue to do this. My urge is to all TVET sectors in Kenya and generally all students, let us join hands together.
We are not only coming together to clean our county through tree planting, but also celebrating our talents through the interdepartmental activities.
Baada ya taarifa hiyo basi kutoka kaunti ya Kericho, tudonoe donoe na tumwae mwae katika kaunti ya Pokot Magharibi, ambapo wakazi wengi wa Pokot Magharibi bado huchukulia ufugaji kama utamaduni badala ya biashara, hali inayochangia kudorora kwa maendeleo na kuendelea kushuhudiwa jinamizi la umaskini. Shirika la kibiashara la 20X linasema jamii nyingi hufuga wanyama kwa wingi, lakini husahau thamani ya soko la nyama na mazao ya mifugo. Kwa sasa shirika hilo limeanza kutoa mafunzo kwa wakazi wa Pokot Magharibi na kuongeza faida kupitia biashara ya mifugo.
Watu wakijitolea kutafuta biashara ya kufanya, wanaweza kuwa busy na wanaweza kupoteza hiyo mawazo ya kufanya mambo ya uhalifu.
Na vile vile pia tumefunzwa jinsi ya kuweza kuongeza value addition kwa product zetu, tusiwe tunauza vitu vyenye tumezoea kuuza. Tukiongeza value addition tunapata more revenue kutoka kwa hizo vitu zenye tunauza.
One of the things that we are training them is start seeing these cows, this livestock as an asset or as a business. The moment we change our mind from culture to business, then we open up opportunities. I discovered, traveled and I discovered that Kenyan meat would be like gold. But we keep holding on to our livestock because it's a status thing. Yeah.
Naam, bila shaka amezungumza kwa madaha yake kabisa, lakini kabla nikamilishe habari hizi za Kenya's Gold, bila shaka ni kupatia wasia kwamba ni kipi kinakufanya umdharau binadamu mwenzako katika dunia ambayo Mungu anambariki yeyote wakati wowote pasipo idhini. Nimeshuhudia waliodharauliwa wakiinuliwa na waliojiona bora wakianguka pasipo kutarajia. Bila shaka ni kipindi ambacho wewe umesoma na naamini kwamba ni wasaa mwafaka sasa upate kufahamu mengi ambayo yatakukujia kupitia taarifa ya habari ikifika saa 1 jioni. Kabla niondoke hapa, kuna arafa ambayo watu wengi najua wamemiminika bila shaka kupitia kipindi hiki cha Kenya's Gold. Kuna mmoja anaitwa Mike Bazu anasema yeye anafuatilia kipindi kabisa kwa uketo mkubwa. Kuna wengine ambao wanaendelea kutufuatilia. Kuna Bettina anasema anafuatilia kabisa, nashukuru sana. Mwalimu Nixon Hamisi anasema anafuatilia kipindi hiki kwa sababu ya Kiswahili ya Shirafu na anasema ni lugha ambayo anaienzi sana. Nashukuru sana. Elsie anasema yupo kule, anasema nimgawie kamusi ya kunywa angalau sharubati ya kamusi. Nashukuru sana. Bingwa anaitwa Vitalis Ndeda anafuatilia kipindi hiki akisema kwamba kipindi ambacho amesoma sana kutokana nayo na sasa anafuga kuku takriban kuku 24. Nashukuru sana. Watu wa Eldoret anasema wanafuatilia kipindi hiki akiwemo Karen vile vile, nashukuru sana. Aruga kutoka taifa la Saudi Arabia anasema anafuatilia akiwa Doha, Qatar. Nashukuru sana vile vile. Larry Anyanga anasema ni siku yake ya mazazi, ijapokuwa anatarajia sana kusherehekea kwa kumwafua mnofu ya kuku. Bila shaka tunashukuru sana bingwa. Mayor Cynthia anasema anafuatilia kipindi hiki kutoka Nakuru. Nashukuru sana, tunakwenda mubashara bila shaka kwa sababu yako. Denison anasema anatoka Nandi vile vile. Shadrack kutoka UAE anasema anasalimia familia yake UAE, nadhani ni Dubai. Nashukuru sana kwa kutufuatilia. Na vile vile kuna binti ambaye anafanya kazi na shirika la Royal Media Services anaitwa Chebalongisa na mtangazaji kule Chamgei, anasema anafuatilia kipindi hiki. Nashukuru sana kwa hilo. Bila shaka sote tunasema kitu kimoja, baadaye tukifaulu itakuwa raha zaidi. Amos Andala anafuatilia kutoka Butere. Kuna bingwa anaitwa Rotich Kwahanta, yeye anafuata kazi yake kwa njia iliyo safi kabisa. Na kamilisha mtazamaji, kwa sababu tunakuenzi wewe nikisema hivi, salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka tutatimiza ndoto, tutafaulu sana. Jina langu ni Emmanuel Terer.